Shirikisho la vyama vya wafanyakazi nchini TUCTA limeiyomba serikali kuwalipa wastaafu wa umma wenye malimbikizo ya uzeeni baada ya fedha zao kukopwa na serikali kwa madai ya kufanyia miradi mbalimbali ya maendeleo. TUCTA imedai kusikitishwa na hali hiyo ya wastaafu wa umma wakiwemo walimu, wauguzi na madaktari kukosa malipo yao ya uzeeni kwa kutochangiwa katika mifuko ya hifadhi, kwa kutochangiwa katika mifuko husika. Taarifa zaidi na mwanahabari wetu Steve Moyo.
Akizungumza jijini Dar es Salaam, Katibu Mkuu wa TUCTA Nicholas Mgaya amesema jumla ya wastaafu 11,000 wanadai mafao yao tangu Januari 2015. Anasema hadi sasa kiasi cha deni kimefikia shilingi bilioni 35 ambazo hazitoshi kuwalipa wastaafu wanaostahili kulipwa pensheni ya kila mwezi.
Sasa nini kifanyike? Kwa kitu cha haraka sana, ikiwa serikali inataka hawa wafanyakazi 11,000 walipwe, lazima kwa sasa walipe bilioni 287 ili wafanyakazi hao walipwe kwa haraka haraka. Lakini cha kushangaza, serikali wamelipa bilioni 35 tu. Sasa bado watu wanakaa katika umaskini, bado watu wako katika hali mbaya, na haijulikani hali hii itakuwa nzuri lini.
Mgaya akazungumzia pia wimbi la wafanyakazi wageni kufanya kazi ambazo zinaweza kufanywa na Watanzania licha ya wageni hao kutokuwa na sifa ya utaalamu unaotakiwa.
Waondolewe katika nchi hii. Sisi hatukatai wafanyakazi wa nje, lakini tunataka wale ambao hawana, wana vyeti ambavyo Tanzania havipo. Lakini sio mtu anakuja hapa ana cheti sawa na Mtanzania apewe kazi. Sisi hatutaki. Kwa hiyo tunaiomba serikali ifanye msako haraka sana wa kiundani, yani isimamie zile sheria ipasavyo ili wafanyakazi hawa waondoke. Hawa wapo kwenye viwanda, wako kwenye mahoteli, wako hata majumbani. Kuna watu wana wafanyakazi wa majumbani ambao wanatoka nchi za nje hapa. Lazima hili tuliangalie kwa undani sana.
Ameiomba pia serikali kuzuia mawakala wanaotumika na baadhi ya kampuni kuajiri na kuwapa mikataba wafanyakazi, jambo ambalo ni kinyume cha sheria za ajira.
Lakini imebaki kimya. Sisi tunaona kwamba wakati umefika wa serikali hii ya tano kusimamia sheria ipasavyo ili mawakala hawa waonekane wanafanya kazi ambayo imetajwa katika sheria, sio kufanya kazi ambazo zinatakiwa zifanywe na makampuni ya kuajiri watu.
TUCTA inaamini serikali ya awamu ya tano ina dhamira ya kweli kuondoa uonevu na inaiomba iingilie kati ili Watanzania wanaodhulumiwa kupitia njia hiyo wakombolewe. Steve Moyo, Star TV, Dar es Salaam.